Mengi daladala wanayoyafanya hawayafanyi usoni mwa askari.
Katika kuhakikisha kuwa suala la ajali za barabarani zinazoendelea kukatisha maisha ya watu kila siku, imeonekana kuwa kuna umuhimu mkubwa kwa taasisi zinazosimamia usalama wa vyombo vya moto barabarani kutoa elimu ya lazima kwa waendesha vyombo vya moto, hususan bodaboda ambazo ndizo hatarishi zaidi kwa kukatisha maisha ya watu na wengine kuwa vilema hapa Zanzibar. Akizungumza na wanahabari pamoja na jeshi la polisi usalama barabarani kisiwani Unguja, mkurugenzi wa takwimu za kijamii kutoka afisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ya Zanzibar OCGS Fahima Mohamed Isa anaomba jeshi la polisi na idara ya leseni Zanzibar kuendelea kutoa elimu kwa madereva wa bodaboda na daladala ili kuwanusuru abiria wanaowapakia hususan wanafunzi watoto.
Tunawapeleka wale watoto wetu kwa bodaboda. Kwa hivyo jeshi la polisi, idara ya leseni, tuendelee kutoa elimu katika vyombo vya habari ili angalau haya matukio yapungue. Yatapungua kidogo kidogo, mwisho wake tunategemea yatapotea. Sisi ni binadamu, lakini utakapomwelimisha atatafakari yule, akitafakari ataona hii ni hasara. Maana Mungu atunusuru, lakini likitokea wewe watoto wanne wote unawapoteza, tumbo moja, unakuwaje? Kwa hivyo hiyo ni athari kubwa, lakini kwa haraka haraka hatuioni. Sisi tunaangalia ile faida tu ya chapchapu, anawabeba anawarudisha, wewe unaendelea na kibarua chako, jioni ukirudi watoto unawakuta nyumbani.
Mwandishi habari kutoka Zanzibar Cable Television Malik Shahrani naye akapata nafasi ya kuelezea changamoto zinazowapata abiria wanaopanda usafiri wa daladala pamoja na kutoa wito kwa jeshi la polisi kuhusiana na utoaji wa elimu ya usalama barabarani.
Sasa tunachotaka kuzungumza ni kitu kimoja. Eneo la taaluma ni sehemu pana sana na kila mtu ni mdau. Kwa sisi ambao tulikuwa tumeitwa mpaka tumekuja hapa, tumepewa invitation ya kufika hapa, maana kila mmoja ni mdau, si ndio? Ya kwenda kuyasambaza yale ambayo yalojiri. Unajua elimu, yani hii jamii yetu wengi sana watu hawana haya makosa ambayo tumeorodhesha, yamepata majawabu, yametolewa hapa. Wengi hatuna, yani hatujui. Kama mfano labda mimi natakiwa, mimi inawezekana nikawa najua, lakini nikazungumza point kwamba huyu labda nitamshtaki au nitamfanya kitu fulani kulingana na hili kosa ambalo nilifanya. Lakini unakuta kwamba katika abiria wengi hususan kwa hapa kwetu Zanzibar, watu wengi hawajui, yani hawajui ule utaratibu ambao tuseme fine za papo kwa papo. Kama mtu kaingia kana perfume kali, tena mengine nakupo ile unakupo na kera, unafahamu kuna vitu ambavyo vilikuwa vinazungumza wakati ule, zile kanuni ambazo zimewekwa. Kuna vitu mtu mwingine anaingia amelewa kwenye gari, yule hatakiwi, dereva makonda hataki kumuingiza kwenye gari. Wale watu wa idara ya leseni unafikiri wao wanaelewa, nafikiri kanuni wao ndio wazisimamie, si ndio? Kwa hivyo sasa hivi vitu vitaendaje? Vinaenda kwa mashirikiano, taarifa zinatolewa kwetu sisi wananchi ambao tunapanda hizo public car. Sasa lakini sasa sisi wananchi wengi wao hatujui. Tunaishi kwa ama mfumo wetu ambao tunaishi kwa kukariri. Na sasa katika eneo hili la taaluma, ina maana ni sehemu ambayo sio ya kuchoka, ni sehemu ambayo kila siku inatakiwa yani ielimishwe. Mimi nafumbua macho nakumbuka, sababu sisi wengine wahenga kidogo, tumekula kidogo, tumepata pata. Kwa hiyo wakati ule tunasikiliza RTD, nakumbuka radio ya taifa ya Tanzania. Unakumbuka kwamba kuna kipindi fulani ile nini, wacha hiyo si sawa dereva, wacha vitu, kulikuwa kama quiz fulani. Sasa ile kile kipindi hakijatoka kule tu mpaka leo bado RTD, yani wenzetu Tanzania bara wanafanyaje? Wanaendeleza. Kwa wale ambao wanapata nafasi ya kusikiliza radio wanayasikiliza. Zanzibar unaweza vipindi ukasikia cha ambacho kinahusu usalama barabarani, yani kama kina fluctuate. Muda kipo, muda hakipo. Watu wengi wanasikiliza radio za taifa. Ukitoa sisi ambao wengine tunafanya hizi radio za nini, TV za private na nini, sio leo? Ama radio za private, vyombo vya private. Lakini radio ni TV za taifa ni TV ambayo kama ni nembo. Kwa hiyo ndugu zetu wa jeshi la polisi kama hawana program au kama wanayo, basi iwe development, yani ni muendelezo wa kufanyaje, wa kutoa hizo taaluma, kwa sababu kuna mambo mengi sisi wananchi ama watu ambao wanaishi huko raia watu hawajui kama hizi ndio haki zao za msingi ambazo wanatakiwa wazifanye ama waziripoti, kwa sababu mimi najua kwamba jeshi la polisi kazi yake ni kulinda raia na usalama, sio na mali zake, si ndio? Lakini at the end of the day ni kwamba mtu wa kawaida anamuona tu labda kama polisi ama nani ni adui. Yani polisi anamuona kama mtu fulani polisi. Yani polisi umeniletea polisi au kumbe polisi wewe unatakiwa utoe mashirikiano naye.
Ndio maana ukakuta leo watoto jamii zetu huko mitaani watu wanavuta bangi, wanauza unga, wanafanya nini, mtu hawezi kutoa nini story, kwa sababu anaona nikaambia yule maana kama nimemchongea sio nini. No, huyu yeye anajua jinsi gani ya kuweza kumguide yule kabla hajawa victim wa mambo yale, si ndio? Sasa lakini sasa shida ni kwamba taaluma sisi hatuna huko mitaani. Na chingine ni kwamba unaweza kukuta makonda kutoka labda njia moja ya Fuoni anafika zake anaenda zake mjini, si ndio? Kutoka Fuoni kuna vituo vingapi? Vingi. Akifika nyumba mbili pale kuna anamkuta sister ama anamkuta brother pale yuko kazini. Sasa katika harakati harakati amekuta labda ndio sisi hapo tunaambia tunaenda level city, si ndio? Okay, wakati mwingine labda ndio kazidisha ngapi? Mjamaa anakuja anasoma pale, lete jina lako, kabila lako, si nini nini, kinaandikwa kwa mujibu ambacho kinachotakiwa kuandikwa kujaza kwenye fomu. Sasa waliokupo wengi pale anajua kwamba kitendo cha kwamba konda tu akishuka kwenda kuzungumza naye pembeni, yale masuala yamefanyaje? Ngoma imeisha. Yaani pale hakuna kinachoendelea. Yaani pale itokee tena wakimkuta wewe mkwasi ndo anasema yule jamaa nuksi. Atasema yule gari mpaka inafika nini mpaka nini nini yule ndo afai. Umeelewa? Sasa issue ni kwamba tunataka tumalize matendo. Sasa ikiwa kama mfano labda kweli huyu traffic ambaye anamalizana na yule pale, alafu wananchi wenyewe pia tunajua kwamba wale kimtindo wameenda kuzungumza vile, kwa vile walizungumza ile, yani imeisha na kwa kidogo hatufiki yani.
Nao wakaguzi wa jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani kutoka makao makuu wakawa na haya ya kusema kuhusiana na elimu kwa madereva.
Tunachukua hatua mbalimbali katika kupambana na matukio ya ajali hasa za pikipiki kwa kufanya operation mbalimbali na kuwabaini wale wote wenye makosa na kuwachukulia hatua, ima kuwapeleka mahakamani ama kuwachukulia hatua nyingine kama vile kuwapiga post machine pale pale ambapo inapotokea. Wito wangu kwa jamii ama waandishi wa habari za kutusaidia kwa hawa madereva wa pikipiki ambao wanaitwa bodaboda. Wengi watumiaji wa pikipiki au bodaboda si wale ambao kwamba ni madereva ambao wenye sifa za udereva. Kwamba sasa hivi kwamba mtu ana pikipiki pengine tajiri ana pikipiki kama 10 au pengine 5, yeye lengo anaangalia kwamba leo upatikanaji wa pesa. Kwa hiyo anatafuta madereva ambao hawana sifa na kuwapa zile pikipiki na kuendesha. Na baada ya kuwakamata tumegundua wengi wa madereva hao wanaosababisha ajali ni wale wenye matukio ya uhalifu, ima wapiga mapanga, ima wenye matukio mengine yoyote ya unyang'anyi, kwamba hao sasa hivi ndio madereva wa bodaboda. Na vile vile hawa hawana leseni, kwamba mtu ana pikipiki yake anampa uwanja mpira anamfundisha na kuwa barabarani. Vile vile kuna jambo jingine ambalo limetokea lipo sasa hivi ambao tunaomba Mungu lisije likatokezea, kwamba sasa hivi mapikipiki tumewafanya kwamba ni basi skuli. Unakuta kwamba pikipiki moja inapakia watoto kama 10 au pengine 6 au 4. Wale watoto wanaangizia ngazi ya nyumbani ya familia, kwamba mzee anajua kwamba huyu nampa bodaboda. Je, una uhakika kwamba yule dereva ni qualified? Vile vile sheria namba 7 ya usalama barabarani kwamba inamtaka mtoto yote anayepakiwa chini ya umri wa miaka 7 atakiwa apakiwe na mzazi wake. Lakini mzazi anamwachia dereva bodaboda watoto 4 5. Ukipita katika mashule binafsi ya serikali utawakuta hali kama hiyo. Kwa hiyo jamii tuchukue tahadhari katika hili.
Bila mashirikiano na jamii na askari kwa kitu kimoja, kwa kweli makosa hatopungua na itakuwa historia tu na hadithi za kila siku. Na siku zote tunasema kwamba lengo letu si kukutana hapa kujadili makosa na kama historia tu au story tu. Lengo ni kurekebisha au kupunguza au kuondoa kabisa makosa ya usalama barabarani, kwa sababu kila mmoja ni shahidi, anajua athari na makosa ya usalama barabarani haishii kwa mwathirika tu ambaye anopata. Makosa yale yanaleta athari kwa yeye mwenyewe mwathirika, yanaleta athari kwa jamii kwa jumla na hata familia yake na hata serikali. Kwa sababu unapopata ajali barabarani na kama hujafariki, basi janga lile linarudi kwa jamii ambayo inakutegemea. Aidha kama baba, kama mama, basi una watu nyuma ambao wanakutegemea.
Lakini vile vile serikali inapoteza nguvu kazi za wewe mwenyewe mwathirika. Sasa cha msingi tusichoke wala tusisite kutoa hii elimu. Mwandishi habari achukue jukumu lake la kuelimisha jamii, na sisi polisi tutazidi zaidi kuzidisha mashirikiano na kutoa zaidi elimu kwa jamii kwa lengo la kuondoa na kutokomeza madhara ya ajali barabarani.
Askari trafiki kutoka mkoa Mjini, mkoa wa Kaskazini Unguja na mkoa wa Kusini Unguja wakapata nafasi ya kuelezea elimu wanayoitoa pamoja na yanayofanywa na madereva na abiria wanapokuwa safarini.
Ujue tukisema kila kitu jeshi la polisi lifanye nini, jeshi la polisi lifanye nini according to na ile namba ambayo tuliopo, basi tunaweza tukafeli kama jamii yenyewe haijajitambua. Kama jamii haijajitambua na kuchukizwa juu ya haya makosa yanayofanywa, basi tutakuwa tunazungumzia swala la ajali kila siku, kila wakati. Kivipi? Wewe una watoto sita, wewe mmoja na jirani yako na jirani yako, unachukua bodaboda, unawapakia hao watoto wanne. Then wewe labda unategemea sasa polisi aje hapo kutake action kwamba akukataze, bwana usipakie hivi, watoto ni wa kwako. Utaratibu unaujua. Nafikiri sasa kabla sijalijibu swali, kwanza jamii kama jamii, kama alivyokwisha tangulia mchangiaji hapa Afande Omari, kwamba jamii ichukizwe na haya mambo. Swala la ajali, majali tumeona kwamba nyingi zinasababishwa na mwendo kasi, mwendo kasi, mwendo kasi. Hili ni jambo la mtu, mtu kama mtu, si serikali, si polisi, si nani, kwamba mwendo kasi ni jambo lako wewe dereva personally. Ufanye nini ili hizi ajali zipungue? Manake wewe sasa uchukue hiyo jitihada yako mwenyewe kujikanya kwamba ili sio sahihi, ili sio sahihi. Vile vile makosa kama alivyotangulia kuyaelezea hapo, makosa ya barabarani. Makosa kwa idadi tunaweza tukaona hapa imepungua, imepungua, lakini sasa tunaenda kwenye jamii, tunaangalia sisi tunatembea, yanapungua kweli? Yanapungua, yani unakuta sisi wenyewe sisi hapa tukishuka chini tulokuja na pikipiki unaweza kukuta wanne hawana helmet, wangapi sijui wanakosa hili. Sasa hili nalo je, nani polisi aje hapo? Kama sisi wenyewe hatutakuwa na ile roho kwamba kuchukizwa na haya makosa, basi hii tunaweza tukaimba huu wimbo kila siku, tukakutana hapa tukawa tunaimba huu wimbo. Sasa waandishi wa habari na taasisi nyingine na jamii kwa ujumla, kila mmoja akiplay part yake, nafikiri hili swala litakuwa solved vizuri tu. Kwa kujibu swali, makosa ya pikipiki hatua ni zile zile wanapokamatwa, lakini unakuta sasa namba ambayo inayokamatwa na wanaotenda zinakuwa so, watendaji wanakuwa wengi, labda namba ni chache wanaofikiwa kutokana na majukumu mbalimbali. Sasa ndio maana sasa jeshi la polisi tunatumia, tukiacha hizo operation, tunatumia sasa vyombo vya habari kuijulisha umma, kuhabarisha na kuelimisha pale ambapo hawajui kwamba bwana, jambo hili hili na hili sio sahihi, usahihi upo hivi na hivi na hivi na hivi. Bodaboda kupakia watoto kama alivyokwisha kuongea afande pale kwamba mtoto chini ya umri wa miaka 7 lazima awe na mwangalizi, lakini unakuta matokeo yake huyo mtoto mwangalizi yake anakuwa ni mtoto mwenzie, wote unakuta watatu wanne wote under 7. Kwa hiyo sasa, kwa mantiki hiyo, jamii isipojitambua, ili swala litaendelea kutugharimu siku mpaka siku. Kama alivyokwisha kuongea pale kwenye taarifa imeonyesha kuna idadi ya vifo, majeruhi. Hivi vifo na majeruhi ni janga. Majeruhi wana vifo vinaacha wategemezi, inaathirika kiuchumi na kiutamaduni. Hizi ajali za barabarani zinaleta athari kiuchumi, maana wazalishaji wanapungua, nguvu kazi zinapungua, vile vile kijamii zaidi pia jamii zinakosa misaada ambayo ilikuwa inategemea. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kwa kujibu swali lako, jitihada jeshi la polisi linaendeleza nazo za kukamata, Bodaboda kwa mujibu wa sheria, kama sheria ilivyoelekeza ya bodaboda ile kwamba imetoa kanuni kwamba ili ufanye biashara ya bodaboda vitu gani, vigezo gani uwe navyo. Kwa kuvikumbusha tu, dereva wa bodaboda lazima kwanza awe na leseni ya udereva, vile vile awe na beji. Hiyo beji anaipata badala ya kwenda kusoma pale kwenye chuo cha Karume, atapata beji kwamba amekuwa huyu atapaswa kuendesha bodaboda. Sasa pikipiki yenyewe ni lazima iwe na namba ya biashara, manake iwe na namba nyekundu, hiyo ni namba ya biashara. Ukikuta unafanya biashara ya bodaboda, pikipiki yako ina namba nyeupe, hiyo ni kosa kwa mujibu wa sheria. Na dereva wa bodaboda mwenye leseni na beji lazima atakuwa na uniform, kile kikoti chake ambacho kitakuwa na namba ya beji yake. Tukizingatia hizi kanuni hizi, nafikiri hiyo biashara ya bodaboda itakuwa na manufaa.
Kwa hiyo wao kwa sababu wanaona naenda mazikoni, wanachelewa, wanakuwa wanajaa mle kwenye gari. Hatua tunayoifanya sisi, tunawaelimisha, tunatoa elimu, tunafahamisha na wanafahamu. Unakuta saa nyingine kwenye gari unadai first aid, wanacheka mle kwenye gari mpaka hicho. Lakini sasa na sisi tunajitahidi, tunaelimisha, itabidi tutoe kimoja kimoja mle kwenye first aid kuwapa elimu kwamba hii ina madhara hivi hivi, kama gloves inasaidia hivi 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 hivi, vyote tunavitoa mule. Vile vile tunapita mashuleni, tunafuatana na polisi jamii. Jamii tunaenda kule, tunakuwepo si askari trafiki, anakuwepo watu wa dawati. Kwa hiyo elimu pia tunakuwa tunatoa kule, inawafika elimu pia. Vile vile sasa hivi kuna mafunzo ambao kuna askari wapya hawa vikosi, mara nyingi wanakuwa wanatoka, wakisha kutoka wale wanakuwa hawana leseni. Saa nyingine mtu unamkuta anaendesha chombo alafu anakuambia mimi ni askari. Kwa hiyo pia tunachukua nafasi, tunaenda kule tunatoa elimu. Kikubwa hapa tunachotakiwa ni ushirikiano kati ya jamii na sisi askari polisi. Sisi tunawasha moto, kuni ziko wapi? Tunachotakiwa ni ushirikiano kwa pamoja, kwa sababu elimu tunatoa. Baadhi ya umo umo unakuta elimu unaitoa kwenye gari, mfano shamwelimisha uzuri tu, mtu anashuka na kwambia mimi nachelewa, mimi sijui naenda zangu wapi, tuachie. Lakini hapo sasa sana inakuwa umoja. Kinachotakiwa ni umoja, tushirikiane kwa pamoja ili tufanikiwe. Tukisema sisi askari polisi tu peke yetu hatuwezi, kwa sababu sisi tutakaa pale, tutakuwa haya, tushakuta gari imejaa. Yaani unakuta saa nyingine wengine wanakuwa kama chambo, wanakuambia mna wanafunzi, tumechukua wanafunzi. Tunachukua hatua, tunapeleka mahakamani. Unakuja kukuta wale wale ambao mashahidi walikuwa mle kwenye gari, wale wanakuambia sisi hatuendi kutoa ushahidi, wanakataa. Au unakuta mfano ajali, unakuta kama mfano hizo bodaboda, unakuta mtu amechukua watu watatu wanne, ushamkamata mtu kama huyo, anakuja mtu anakuambia manake sijui mimi sijui hivi hivi, wanasema askari sijui wanatuonea, sijui sisi tulikuwa tunachelewa, si watoto wetu sijui hivi na hivi na hivi. Hapo kikubwa ni ushirikiano tu, ili tupunguze ajali, ni ushirikiano kati ya jamii na sisi polisi.
Sasa akashuka akaandikwa tu kwenye kikaratasi, ukesha gari ikaruhusiwa. Kwa hiyo wao wanaona pale pale na kwa labda ndo mmemalizana. Swala linalo linakuwa sio kweli, kwa sababu mle kwenye gari mnakuwa mna watu, pengine mtu anafukuzia na safari zake. Huwezi kumweka kila mtu ukamwambia subiri kwanza mashine ifanye kazi. Mashine nayo ni mtandao, saa nyingine haufanyi kazi, intaneti inasumbua. Unamwandika pembeni, kapeleke abiria wako, ukesha uje kituoni. Kwa hiyo anapokuja kituoni unamwadhibu kwa kosa lake. Kama wa risiti unamtolea risiti, analipa. Kama wa kumpeleka mahakamani unampeleka mahakamani, kwa sababu si kila kosa linatozwa tozo kwenye risiti. Kuna baadhi ya makosa hayawezi kutoa tozo lake kwenye risiti, kwa sababu risiti asilimia ya mwisho ya pesa kutoa ni 43,000. Sasa kuna makosa mengine thamani yake zaidi ya 43,000. Huwezi kumtolea mtu pale pale tu risiti 43,000. Kaendesha gari hana road license, umtolee risiti. Lazima yule unamuandika, baadaye ndo anakuja kituoni, unamtolea siku ya pili asubuhi gari unapeleka mahakamani tu, kwa taratibu nyingine zinaendelea.
Kila Jumapili pale Spice FM tuna kipindi hicho, Na baadhi ya siku tunaenda baadhi ya vituo vya redio. Sasa tuwaombe tu waandishi wa habari sasa, kila mmoja kama kuna uwezekano katika taasisi yake anaweza akaweka hiyo programu hapo, kukawepo na kipindi cha usalama barabarani. Sisi tupo Jeshi la Polisi makao makuu pale kitengo cha usalama barabarani. Kama unakuja unayo hiyo programu ya elimu ya usalama barabarani, unahitaji watendaji, basi watendaji wapo wengi sana, kila mkoa, kila wilaya wapo. Kwa hiyo tu ni waombe sasa, ndugu waandishi wa habari, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa taasisi yake aandae hicho kipindi. Kama wale Spice ndio hivyo kwamba wameweka kipindi, wametupa kipindi pale kila Jumapili tunaenda Coconut pale, tunaendaga baadhi ya kila mwezi tunaenda kufanya kipindi. Ukiacha na hivyo vipindi ambavyo tuna alivyokwisha kuvisema WP pale kwamba tunaenda mashuleni na sehemu zingine. Kwa husu vyombo vya habari tunafanya hivyo, ila ni bado vichache, bado vichache. Tunaomba sasa vyombo vingi vijitokeze kuandaa hizo programu ili elimu isambae zaidi.
Mtazamaji wa KHD TV, unadhani haya yanayofanyika barabarani kwa raia na askari yanaweza kuondosha ujomba hapa Zanzibar? Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.